Hiyo sekta ile ingine, tusiongee.
Na wewe ulikuwa umependa sana.
Ah, wewe ndio ulikuwa umependa.
Nimefanya malaya the last 3 days by day. Hii TikTok karibu ni
Lakini unakaa ukiniambia nimefanya umalaya, mi sijaongea na wanaume.
Nani alikuwa anapandisha wanaume live? Si ni wewe?
Walikuwa wananitumia 500.
Ndio unawapandisha?
Yeah, wanafurahiwa na watu wangu.
Ulikuwa umefungua biashara kweli.
Wewe ndio ulikuwa unasema lakini naweza pata hata
But nilienjoy kufanya malaya.
msichana babe, tumejaa WhatsApp yako.
Nimefanya malaya.
Hi Samir, I miss you.
Nimeenjoy kufanya malaya the last 3 days.
Ulienda wapi?
Nilikuwa nimemiss kufanya malaya. Thank you for giving me a break nifanye malaya kidogo.
Lakini babe, mimi sikuwa nasema uongo.
Nana, umesikia?
Uongo juu ya nini?
Kwanza ile ya ule mwenye nilisema alikupigia.
Sikia wapi?
Si hata kupigia tena.
Hiyo ulimfanya vibaya.
Hayo hata wahi tena. Yaani unanunua credit Kenya, unaenda kupiga US direct.
Hiyo siku karibu nisimie nikifikiria Bosskhan atakuchanganya useme jina yake. Eti washarudiana, kwani naye alikwambia tulikuwa tumeachana wewe, focus na maisha yako. Guys, BK wanasema ni hapo BK, BK ako wapi kwa live yako babe? Mimi sioni BK. Ama ameingia na live gani?
Hapo Jafuri mwambie ende aombe ki huyo nani Lion. Si. Si we don't have money to give people.
Si tuko kwingine, tuko maisha ingine.
We are broke. Hey. We don't have money.
Si tuko maisha ingine. Geoffrey ni mnafiki sana.
Unanipata poa Samir? Ngenya ni wewe umesema.
Sijaona mtu mnafiki kama Geoffrey. Guys, PK haiko wapi? Pengine akuje na akaunti yake ingine hapa. Akikuja hapa chini kama
Mwambie kuja na simu hiyo yake ya backup. Nitapeana baby hiyo pesa yenye nilipewa hapa.
Au peane ya nini? Hiyo unavaa hata kama ni kuweza ni penye ukunyi sahihi. Hiyo nunua hata sabuni uoge nayo. Hai, refund what? Na kuna mtu ulipiga risasi akakuletea dosi, wao ndio wako na kierere. Eh? Wanakimbia
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ananyonga kichwa alafu ndio ana
Vibaya sana.
Wewe unanyonga kama unakata?
Ni kukata anapanga.
Mimi nanyonga.
Hakuna kunyonga.
ananyonga.
Mimi ni mbaya, mimi ni mbaya.
Sio ndio nilishaambia ni Ah, okay, welcome to Kisii.
Eh,
Kisii is very amazing. Hmm?
Kesho nitakuchukua tukupime kilo, ukitoka hapo tuone utakuwa umeongeza kilo ngapi.
Nishaongeza 10 sasa.
Na mikono ni ngumu.
Mikono amefanya hard labor, eh?
Ona mikono ni ngumu.
Acha aibu ndogo ndogo
Mikono ni ngumu.
Eh?
acha aibu ndogo ndogo.
Mikono ni ya hard labor.
Bana, naweza mfanya hivi, naweza mfanya hivi ni mharibu.
Pumzika. Pumzika, pumzika.
So.
Okay, nice to see you. Wenda ukae kwa live yako basi, wacha ning'ang'ane na aunti yako hapa.
Mimi wacha niende guys, you are very amazing by the way, like I love you very much.
Later.
Yeah, wacha niende.
Baadaye, baadaye wenda.
Alafu msishuke mkuje kwangu, sina udanye huko, msishuke, mkae hapa msikize auntie na
Anapika. Ameenda kuonyeshana vitu zangu na vile sionyeshanangi nyumba yangu.
haki, hakuna kitu nimeonyesha.
Huyu ndio atakuwa anaonyesha watu.
Acha enjoy, acha enjoy. Evans, enda, achana na aunti yako.
Hawajakwambia hapa nimekula nyanya zote.
Achana na aunti yako, enda.
Waambie nimekula nyanya zote.
Nimekula nyanya.
Nimewaambia wakwambia. Nimekula nyanya zote, hamjakuja kusema.
Na nasikia nyanya ni expensive kuliko kuku siku hizi.
Huyu ndio atawapea host tour.
Sasa wacha ni address the nation.
Sasa yeye ako kwa jiko.
Wacha ni address the nation. Wambea wote, wakubwa kwa wadogo, wanono kwa wafupi kama Kabunye.
Wenye kichwa kubwa kama Omondi, Wenye hawana akili kama hiyo anaitwa nani, anaitwa hiyo sijui game changer, sijui trending what, trending watch whatever, na wengine wote na mpaka shemeji mwenye roho mbaya, Taarifa iwafikie na iwafikie vizuri. Mimi siwezi achana na bibi yangu. Kitu yenye naweza achana nayo ni nyinyi na umbea zenu na vielele zenu na ujinga zenu, kwa sababu hamna akili, mnakimbilia mambo ya watu, ya kwenu yamewashinda. Mnataka mambo ya watu yaharibike, yenu iendelee. Mnataka mambo ya watu yaharibike, ya kwenu iendelee. Kazi zenu ni kufurahia watu wakikosana. Mjiangalie kwa kioo na mjiangalie vizuri. Ma advisors, Na wenye mko na haraka za kuchangia watu, Na hamwezi saidia watu wa kwenu, msaidiange watu wa kwenu kwanza ndio mkuje kuchangia watu. Mwache haraka haraka mingi na kujipendekeza kwa zenye haziwahusu. Anyway, nawasalimia na mufikisha habari kwa Kabunye, mwambie Kabunye akunywe dawa ya bipolar, achane na mambo ya watu. Akunywe madawa ya bipolar.
Eti babe nilisikia. Lakini acha niache kutaja huyo kwa sababu ameisha. Nitamfanyia video. Alisema sisi akilia alikuanga anacheka hapo. Akilamba mrija. Ni vile sitaki kutaja watu wengine hapa.
Usitaje kondoo, si hatuko hapa kutaja makondoo, lakini habari lazima zifikie Kapunye, akunywe madawa vizuri na advice zake achukulie watoto wake wenye hawana maisha. Anyhow, how have you been, babe? Nimekumiss. Tuliongea nawe mara ya mwisho lini?
Tuliongea na wewe. Tumeongea na wewe lini?
Sasa hata msikie uchungu na msikie kwenda huko.
Hata
Mimi si wapembelezi, mimi si wa kwenyu, mimi si wapembelezi. If you will be the biggest idiot if you think that mimi naweza achana na eti Kawira. Kawira kama alikuwa anaongea achana na huyo ni takataka. Mimi the worst mistake you will ever do is to think that naweza achana na bibi yangu. Man, it's for better for worse. I took a vow to always love my wife, no matter what. No matter what. Hakuna kitu yenye naweza nikosanisha na bibi yangu. Si maneno yenu, si roho yenu mbaya, si wivu, si unafiki wenu, si ujinga wenu. This is my wife until I die. There is nothing that can come between me and my wife. Mjaribu kwingine, si huko. Hapa hatufanyi kama we stay. We are married. We are married couples. We are now counting 6 months in marriage, guys. Get over it. Move on. Tafuta kwingine. Hizo fitina zenu na ujinga zenu chukulia kwingine. Sisi hatufanyi kama we stay.
tuko mwezi wa
Mwezi wa 6. Hizo mchukue kwingine, mchukue kwingine na advice zenu Omondi.
sasa. Hadi nilisikia usirudi kwetu na kwenu. Nikasema nataka kurudi kwa chokora.
Omondi kazi anafanya na bibi yake ni kunyonga, lakini ako na advice kwa watu hapo. Badala ajaribu amepata wamama wamemkataa, badala ajaribu kushikanisha na Rizi wafanye mambo waone. Sasa kazi yake ni kuadvise. I told you, I told you, you told who? Yeah, you told who?
Kasichana kajina kwani unataka niachane na bwana yangu niende wapi?
You told who about what?
Ninione.
Yeah, na mimi now I'm telling you Omondi, ukiendelea kunyonga na bibi yako hivyo tena atakuja kuanikwa, atakuja kuwekwa hapo, atakuja kuanikwa tena, ukuje kutulilia hapa eti umepigwa na heart attack.
Mi nataka hiyo ugali mnapika.
Ukiendelea kunyonga na bibi yako hapa na kazi yako ni kuadvise watu, ai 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 ai, utalia peke yako. Mimi ndio nimekuja kugundua babe, kwa hii TikTok mtu mwenye ako na akili ni mtu mmoja, ni Boscan peke yake. Hao wengine watu hawana akili. Boscan peke yake ndiye ako na akili.
Ai, lakini Boscan amebarikiwa.
Hao wengine hawajuangi, hao wengine hawana mbele wala nyuma.
Ukiona ni kama inabisi
Eh? Mtu peke yake ako na akili kwa hii dunia. Unajua Boscan anaona na jina la kumanina, anaangalia hivi, anapima, anaona, anasema huyu hawezi achana.
pia mali safi. Mali safi, unajua alikuwa anataka roho yake asipoteze bibi.
Mali safi ni lawyer wetu. Eh, Mali safi is lawyer.
Lazima angeteta.
He's our number one lawyer. Hao wengine wote ni matakataka, ni watu wa roho mbaya. Ni wale watu wenye wanataka uishiwe ndio kuja kuwaongea mrango ndio wakusaidie. Never in Jesus name. Never in Jesus name. Never.
Rish. Wanauliza Rish alienda wapi?
Hiyo ni takataka ya kwenda wapi? Hiyo ni gari ya miraa ama ni nini? Ai, pia nyinyi mko na mambo.
Vitabu za jela.
No, it's only a fool. I swear to God, it's only a fool like Mwiti na hao machieta wengine. Kwanza niliona mwingine anaitwa sijui Watch Trending. Hiyo jamaa anaitwa nani mwenye niliblock? Anaitwa Watch Trending ama anaitwa nani? An idiot. Mtu mwenye anakaa sijui hata sijui watching trending whatever. That idiot. He has a lot to say about other people's lives.
Oh, nimesahau
Mbona watu wako na mambo hivyo? Up BK, BK ako wapi? BK ako kwa live yake.
Lakini Biki ako na akili.
BK.
Nilikuwa nanyamaza hivi nasema
Si ndio maana unajua maana ndio maana niliacha kupigana na PK. Kumbe nilikuja kupata Bosskhan ako na akili sana, ako na akili mingi sana. Eh? Kwa sababu yeye akimbilii mambo ya watu ama aombi watu wakosane sijui nini hizo mambo ana. Ndio maana mimi niliacha kupigana na yeye. Eh? Nikasema kumbe hii TikTok si kila mtu ni eh? Kuna watu wengine wenye fierere. Niliona hata Cohen anasema anakuhurumia, sijui anakuhurumia. Nikasema sasa sienda chihurumia na watu wakao. Unahurumia nani? Unahurumia baby girl mwenye anapendwa kuliko watu wote duniani. Sienda hurumia watu wa kwenu.
Naamka asubuhi napigia brother in law 10,000. Mimi mwingine 10,000.
Nilisikia hadi walikuchangia.
Nani? Ah, yani. Ai, lakini mimi naweza kuwa mzuri kwa hiyo sekta ile ingine.
Na wewe ulikuwa umependa sana.
Niongee. Ah, wewe ndio ulikuwa umependa.
Nimefanya malaya the last 3 days by day. Hii TikTok karibu ni karibu.
Lakini unakaa ukiniambia nimefanya umalaya, mi sijaongea na wanaume.
Nani alikuwa anapandisha wanaume live? Si ni wewe?
Walikuwa wananitumia 500.
Ndio unawapandisha?
Yeah, wanafurahiwa na watu wangu.
Ulikuwa umefungua biashara kweli.
Wewe ndio ulikuwa unasema. Lakini naweza pata hata
But nilienjoy kufanya malaya.
msichana mimi tumejaa WhatsApp yako.
Nimefanya malaya.
Hi Samir, I miss you. Ulienda wapi?
Nimeenjoy kufanya malaya the last 3 days. Nilikuwa nimemiss kufanya malaya. Thank you for giving me a break nifanye malaya kidogo.
Lakini babe, mimi sikuwa nasema uongo. Kwanza ile ya ule mwenye nilisema alikupigia.
Uongo juu ya nini?
Pia hata kupigia tena.
Hiyo ulimfanya vibaya.
Hayo hata wahi tena. Yaani unanunua credit Kenya, unaenda kupiga US direct.
Hiyo siku karibu nisimie nikifikiria Bosskhan atakuchanganya useme jina yake. Eti washarudiana, kwani nani alikwambia tulikuwa tumeachana wewe? Focus na maisha yako. Guys, BK wanasema ni hapo BK. BK ako wapi kwa live yako baby? Mimi sioni BK. Ama ameingia na live
Hapo Jafuri mwambie ende aombe ki huyo nani Lion. Si we don't have money to give people.
Si tuko kwingine, tuko maisha ingine.
We are broke. Hey, we don't have money.
Si tuko maisha ingine. Geoffrey ni mnafiki sana. Sijaona mtu mnafiki kama Geoffrey. Guys, PK haiko wapi? Pengine akuja na akaunti yake ingine hapa. Akikuja hapa juu nikiona
Mwambie kuja na simu hiyo yake ya backup. Nitapeana baby hiyo pesa yenye nilipewa hapa.
Au peane ya nini? Hiyo unavaa hata kama ni kuweza ni venye ukunyi sahihi. Hiyo ununua hata sabuni uoge nayo. Hai, refund what? Na kuna mtu ulipiga risasi akakuletea dosi, wao ndio wako na kierere. Eh? Wanakimbia kila mahali, wanaona mtu akilia wanakimbia kwenda kutuma pesa. Hiyo pesa tuende kwanza kesho, kesho tuko na mchango wa Pastor Dennis.
Sasa nione Bubu,
Tunafaa kumnunulia mic. Hizo tutaenda tutoe.
niona vipi?
Usijaribu kurudisha refund kwa nani?
Lakini sister yangu Blanca alikuwa amepata na stress. Huyo ndio nime stress kwa boma yote. Pole sana basi.
Lakini na Josephat mwenye kulala.
Na Josephat kusema mpigie, mbona unakata simu? Mpigie, anakataa kulala. Aiki, wow. Mbona sioni BK?
Pika yuko hapa, ako kwa live yake babe.
Mwambie akuje na simu.
Majirani ndio pike yako wapi? Mimi sijaona. Mjini mmeona akaunti ya majirani ikipita hapa? Sijaona akaunti ya majirani ikipita hapa guys.
Oh, anajiita majirani ndio huyu.
Oh, umemwona? Mimi sikuwa nimeona. Mimi sijamuona. Homa itaisha babe.
Ni ukweli ni wa. Ai, homa ya mimba ishangi. Ana network. In terms of that, I'm good to go.
Mbona nasikia sauti hiyo hiyo ni kwa Evans.
Ni simu.
Oh, simu ya nani? Ya Nana?
Mm.
Huyo ni majirani gani umepandisha? Mwenye ongei?
Ni yeye guys.
Ni yeye huyo ama ni nani? Anyhow, tuendelee akiendelea kujitambulisha kama ni PK na ongei. PK mgani ongea?
Ana network.
Boscan sana ongeanga. Boscan amekuwa bubu kweli.
Babe, na tu.
Kuna siku nimelewa hapa, nilikuwa live nikifanya malaya, karibu watu wanakuja hapa comment section wanasema bibi yako anachanga do, anapandisha wanaume. Okay. Nikashangaa tena hii syllabus imeenda haraka aje. Ndio nakuanga na kichwa poa kweli.
Lakini guys, kama unataka kuactua movie, niko hapa. I'm a good actor.
Unakimbiaka sana.
Niko good kwa kuact. Lakini ulipe vizuri.
BK ako na network mbaya. BK tukutumia pesa ya internet.
Acha nimwangalie tena.
Ah. Anybody can think that mimi naweza achana na I can leave my wife for anything. After all we have gone through, you must be out of your mind, my brother and sister. If you think or you dream that me and my wife naweza achana.
Hapo sasa. Naam, barabara kabisa. Mmependeza.
Usifikiria watu wameoana na harusi wanaweza kusana.
Mumesikia maneno hayo?
Usifikiria hapo majirani. Majirani yuko hapa. Si nimewaambia. Nimewaambia.
Na Samiri amepanda.
Hi my lovely wended husband, how are you doing?
I'm doing good, babe. How are you?
I'm good.
Huyo ni Evans anapiga nduru kutoka ni Evans anapiga nduru kwa room hivyo.
Ah, how?
Ako live.
Danka kuja. Na watu wake. Danka, Kimathi. Njoo.
Ndio napiga makelele hivyo. Alifika saa ngapi?
Anapika. Ananipikia.
Anakupikia. Ya wewe.
Si mimi ni mama yake.
We? Umesikia huko?
Kuja the team.
My lovely wended.
Evans Kimathi.
Hi guys.
Evans is working.
Hapo sasa.
Niko poa kwa aje?
Na leo umefurahia.
Mwaka huu mtakoma, mutapigwa pressure.
Amefurahia na kuambia.
Sasa kidogo vizuri venye.
Mambo ya kuingilia mambo ya watu. Ukisikia udanye kwangu, kubali nachokuambia. Mi nimesoma hii kazi yangu, nina PhD. Waambea mtakoma. Angalia sasa.
This is very amazing, very wonderful. By the way, amazing, very wonderful. By the way, nimeenda Naivas ya Kisii.
Umeenda wapi na wapi? Wamekuchukua wapi na wapi so far?
Nimeenda Naivas, nimeenda soko, nimeenda hiyo soko iko hapo wenye wa Kisii wanajua ilifunguliwa sijui na nani. Nimeenda kununua kuku hapo. Yaani nimetembea Kisii,
Umenunua Umechukua kuku mwenye akuwai ama mwenye amechinjwa?
Ako happy leo.
Hatutaki mwenye amechinjwa tafadhali. Sisi we are specialist. Sasa tumechukua mwenye hajachinjwa.
Nyinyi ni wabee.
Hakuna venye saa peke yake anachukua mwenye amechinjwa, nikiwa hapa bado anachukua mwenye amechinjwa.
At least ako happy leo. He's very happy.
Hata nikiwa hapa si baby mimi ndo najichinjia.
Wamerudi kwa Samiri hapa, si ni kwa Samiri. Kidanye kutoka kwangu ni verified. Ukiona sijaongelea kitu kimeongelewa kwa internet, we tulia, weka question mark. Haunisikilizi sasa, angalia. Too much information. Mbona inaniletea hivi?
Enjoy, wacha enjoy. Evans, enda, achana na anti yako.
Hawajakwambia hata nimekula nyanya mbili.
Achana na anti yako, enda.
Waambie nimekula nyanya zote.
Na huyu mtoto ndo amefanana na Kiki, ameoga vizuri, ndo ni Kiki mtupu.
Nimewaambia wakuambia. Nimekula nyanya zote hamjakuja kusema.
Na nasikia nyanya ni expensive kuliko kuku siku hizi.
Huyu ndiye atawapea host tour.
Sasa
Sasa yeye akapandika.
sasa acha ni address the nation. Acha ni address the nation. Wambea wote, wakubwa kwa wadogo, wanono kwa wafupi kama Kabunye, wenye kichwa kubwa kama Omondi, Wenye hawana akili kama huyo anaitwa nani, anaitwa hiyo sijui game changer, trending what, trending watch whatever, na wengine wote na mpaka shemeji mwenye roho mbaya, Taarifa iwafikie na iwafikie vizuri. Mimi siwezi achana na bibi yangu. Kitu yenye naweza achana nayo ni nyinyi na umbea zenu na vielele zenu na ujinga zenu, kwa sababu hamna akili, mnakimbilia mambo ya watu, ya kwenu yamewashinda. Mnataka mambo ya watu yaharibike, yenu iendelee. Mnataka mambo ya watu yaharibike, ya kwenu niendelee. Kazi zenu ni kufurahia watu wakikosana. Mjiangalie kwa kioo na mjiangalie vizuri ma advisors, Na wenye mko na haraka za kuchangia watu, Na hamwezi saidia watu wa kwenu, msaidiange watu wa kwenu kwanza ndio mkuje mchangie watu.
Muna haraka ya kuchangia watu, kimewaramba komani na mtakoma.
Mtu haraka haraka mingi na kujipendekeza kwa zenye haziwahusu. Anyway, nawasalimia na mufikisha habari kwa Kabunye, mwambie Kabunye akunywe dawa ya bipolar, achane na mambo ya watu. Akunywe madawa ya bipolar.
Sasa niache kutaja huyo kwa sababu ameisha. Nitamfanyia video. Alisema sisi akilia alikuanga anacheka hapo. Akilamba mrija. Ni vile sitaki kutaja watu wengine hapa.
Usitaje kondoo, hatuko hapa kutaja makondoo, lakini habari lazima zifikie Kabunye, akunywe madawa vizuri na advice zake achukulie watoto wake wenye hawana maisha. Anyhow, how have you been, babe? Nimekumiss. Tuliongea nawe mara ya mwisho lini?
Tuliongea na wewe. Tumeongea na wewe lini?
Sasa hata msikie uchungu na msikie kwenda huko.
Mbona
Mimi si wapembelezi, mimi si wa kwenyu, mimi si wapembelezi. If you are you will be the biggest idiot if you think that mimi naweza achana na Kawira. Kawira kama alikuwa anaongea achana na wewe mtakataka. Mimi the worst mistake you will ever do is to think that naweza achana na bibi yangu. Man, it's for better for worse. I took a vow to always love my wife, no matter what. No matter what. Hakuna kitu yenye naweza nikosanisha na bibi yangu. Si maneno yenu, si roho yenu mbaya, si wivu, si unafiki wenu, si ujinga wenu.
This is my wife until I die. There is nothing that can come between me and my wife. Mjaribu kwingine, sio huko. Hapa hatufanyi kama we stay. We are married. We are married couples.
Pin number, pin number.
We are now counting 6 months in marriage, guys. Get over it. Move on. Tafuta kwingine. Hizo fitina zenu na ujinga zenu chukulia kwingine. Sisi hatufanyi kama we stay.
Tuko mwezi wa
Mwezi wa sita. Hizo mchukue kwingine, mchukue kwingine na advice zenu Omondi.
Hadi nilisikia usirudi kwetu na kwenu. Nikasema nataka kurudi kwa chokora.
Omondi kazi anafanya na bibi yake ni kunyonga, lakini ako na advice kwa watu hapo. Badala ajaribu hata wamama wamemkataa, badala ajaribu kushikanisha na Rizi wafanye mambo waone. Sasa kazi yake ni kuadvise. I told you, I told you, told you. Yeah, you told who?
Basi anakajina gambani, nataka niwachane na bwana yangu niende wapi?
You told who about what?
Milioni.
Na mimi now I'm telling you Omondi, ukiendelea kunyonga na bibi yako hivyo tena atakuja kuanikwa, atakuja kuwekwa hapo, atakuja kuanikwa tena, ukuje kutulilia hapa eti umepigwa na heart attack.
Mimi napika hiyo ugali mnapika.
Ukiendelea kunyonga na bibi yako hapa na kazi yako ni kuadvise watu, ai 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 ai, ai. Utalia peke yako. Mimi ndio nimekuja kugundua babe, kwa hii TikTok mtu mwenye ako na akili ni mtu mmoja, ni Boscan peke yake. Hao wengine watu
Makofi!
peke yake ndiye ako na akili.
Nipigie makofi.
Lakini Boscan alibarikiwa.
Hao wengine hawakuangi, hao wengine hawana mbele wala nyuma. Mtu peke yake ako na akili kwa hii dunia.
Inavishi.
Unajua Boscan anaona na jina la kumanina, anaangalia hivi anapima, anaona anasema huyu hawezi achana.
Pia mali safi. Mali safi unajua alikuwa anataka lawyer wake asipoteze bibi.
Mali safi ni lawyer wetu. Mali safi
Kusema angeteta.
is our number one lawyer. Hao wengine wote ni
Nikiwaambia nikiwapa udanye hapa, we nimekuambia nenda nao.
matakataka, ni watu wa roho mbaya.
Mi nakuwa na evidence.
Ni wale watu wenye anataka uishiwe ndio kuja kuwaombea mganga ndio akusaidie. Never in Jesus name.
Mi na PhD bwana. Najua kazi yangu naijua.
Never in Jesus name. Never.
Rish. Wanauliza Rish alienda wapi?
Hiyo ni takataka ya kwenda wapi? Hiyo ni gari ya miraa ama ni nini?
Congratulations.
Ai. Hiyo ni
Niliwaambia msikii.
mko na mambo.
Yeah.
Vitabu za jela.
No, it's only a fool. I swear to God, it's only a fool like Mwiti na hao machieta wengine. Kwanza niliona mwingine anaitwa sijui Watch Trending. Yule jamaa anaitwa nani mwenye nilikuwa anaitwa Watch Trending ama anaitwa nani? An idiot. Mtu mwenye anakaa sijui watching trending whatever. An idiot. He has a lot to say about other people's lives. Mbona watu wako na mambo hivyo? Hapo pike pike kwa pike hapo kwa life yake.
Lakini Bigi ako na akili.
Bike.
Nilikuwa nanyamaza hivi nasema ah,
Si ndio maana unajua maana ndio maana niliacha kupigana na Pike. Kumbe nilikuja kupata Boscan ako na akili sana, ako na akili mingi sana. Eh? Kwa sababu yeye akimbilii mambo ya watu ama aombi watu wakosane sijui nini hizo mambo ana. Ndio maana mimi niliacha kupigana na yeye. Eh? Nikasema kumbe hii TikTok si kila mtu ni Mungu. Eh? Kuna watu wengine wenye kielele.
Makofi.
Ndio hapa pia unasema anakuhurumia pia anakuhurumia. Ndio kuhurumia na watu wao. Unahurumia nani? Unahurumia baby girl mwenye anapendwa kuliko watu wote wengine. Zendo hurumia watu wa kwenu.
Naamka asubuhi napigia brother 10,000.
Chai na donjo.
Huyu mwingine 10,000.
Nilisikia hadi walikuchangia.
Nani? Ah, yani. Ai, lakini mimi naweza kuwa mzuri kwa hiyo sekta ile ingine.
Ya acting.
Na wewe ulikuwa umependa sana.
Okay. Ah, wewe ndio ulikuwa umependa.
Hii TikTok karibu ni
Lakini unakaa ukiniambia nimefanya umalaya, mimi sijaongea na wanaume.
nani alikuwa anapandisha wanaume live? Si wewe?
Walikuwa wananitumia 500.
Ndio unawapandisha.
Eh, wanafollowiwa na watu wangu.
Ulikuwa umefungua biashara kweli.
Wewe ndio ulikuwa unasema.
Lakini naweza pata hata
But nilienjoy kufanya malaya.
Sasa mimi nimejaa WhatsApp yako.
Nimefanya malaya.
Hi Samir, I miss you. Ulienda wapi?
Nimeenjoy kufanya malaya the last 3 days. Nilikuwa nimemiss kufanya malaya. Thank you for giving me a break. Nifanye malaya kidogo.
Lakini babe, mimi sikuwa nasema uongo.
Oh.
Kwanza ile ule mwenye nilisema alikupiga
Wadanye.
Kenya, unaenda kupiga US direct.
Hiyo siku karibu nisimie nikifikiria Bostani atakuchanganya umseme jina yake.
I'm serious.
Ndio washarudiana kwa nawe kwambia tulikuwa tumeachana wewe, focus na maisha yako. Guys, BK wanasema ni hapo BK, BK ako wapi kwa live yako babe? Mimi sioni BK.
Nipo kwa hii
Hapo Jafri mwambie aende aombe huyo nani Lion.
na kwa guest yawe na watu wengi.
We don't have money to give people.
Sisi tuko kwingine.
Guest yawe na watu wengi, so siwezi kuwapiwa.
You don't have money.
Sisi tuko maisha ingine.
Mumwambie niko kwa guest.
Geoffrey ni mwanamke sana.
Niko kwa guest sasa.
Sijaona mtu.
Mumwambie niko kwa guest, angalie kwa guest yake ndo ataniona, atanipandisha majirani.
BK haiko wapi?
Niko.
Pengine akuje na akaunti yake ingine hapa. Akikuja hapa
Mwambie akuje na hiyo yake ya backup.
Mwambie niko na akaunti ya majirani, niko kwa guest.
Nitapeana baby hiyo pesa yenye nilipewa hapa.
Au peana ya nini? Hiyo unavaa hata kama ni kuweza ni venye ukunyi sahihi. Hiyo unavaa hata sabuni uoge nayo.
Niko na akaunti ya majirani na muifollow huko, muifollow.
Hai. Refund what? Na kuna mtu ulipiga risasi akakuletea pesa, wao ndio wako na kielele.
Nipo kwa guest, nimetuma guest, angalie kwenye guest zake. Kwa request zake.
Wanakimbia kila mahali, wanaona mtu akilia wanakimbia kwenda kutuma pesa.
Mwambie angalie request.
Kwanza kesho tuko na mchango wa Pastor Dennis.
Acha nione.
Tunafaa kumnunulia mic. Hizo tutaenda
Uliona bichi?
Usijaribu kurudisha refund kwa nani?
Lakini sister yangu Blanca alikuwa amepata na stress. Huyo ndiye nime stress kwa mama yote.
Imagine niko kwa guest, niko kwa request.
Pole sana basi.
Mwambie accept request ya majirani.
Lakini jina Josephat mwenye hakulala.
Ni majirani natumia.
Na Jasper tukusema mpigie. Mbona unakata simu?
Ah, sasa Mwakio naye niko busy, Mwakio niko busy natafuta udanye na unaniko host na wewe.
Mpigie. Amekata kulala.
Tulia kidogo Mwakio.
Mbona sioni BJ?
Pokea request.
Ya, yuko hapa hapo kwa live yake babe.
Mwambie akuje na simu.
Majirani ndio pike yako wapi? Mimi sijaona. Mjini nimeona akaunti ya majirani ikipita hapa, sijaona akaunti ya majirani ikipita hapa guys.
Oh, anajiita majirani ndio huyu.
Wow, umemwona? Mimi sikuwa nimeona. Mimi sijamuona.
Hey, mnanisikia?
Oh,
Ni ukweli ni mwana. Ai, umeamimba hii.
Yo nimetoka.
Ana network.
Niko wapi? Mnanisikia?
In terms of that, I'm good to go.
Mbona nasikia sauti kutoka kwa Evans?
Hello?
Ni simu.
Hamnisikii?
Ya nani? Ya nana?
Nimerogwa.
Huyo ni majirani gani umepandisha?
Ni mimi.
Ni yeye guys.
Mungu, sasa nitafanyaje mpaka ni yeye.
Yeye huyu ama ni nani? Yaani hatuendelee akiendelea kujitambulisha kama ni PK na aongei. PK gani ongea?
Ni, no, ni network nafikiri.
Ana network.
Bustani sana anaongeanga. Bustani imekuwa Bustani amekuwa bubu kweli.
Babe, na tu.
Kuna siku nimeelewa hapa, nilikuwa live nikifanya malaya, karibu watu wanakuja hapa comment section wanasema bibi yako anachanga do, anapandisha wanaume. Nikashangaa tena hii hizi data zimeenda haraka aje? Ndio nakuanga na kichwa.
Lakini guys,
Jaboma, si nikualike kwa next month. Unajua upendi kualikwa. Ni nafsi yako. Si nikualike next month 3rd of July. Lakini Mungu atupe uhai insha Allah, lakini I don't know. Yeah.
Kuna network mbaya.
Ndike tukutumia pesa ya internet.
Kwani siko sawa, hawanisikii?
Acha nimwangalie tena.
Oh. Anybody who can think that mimi naweza achana na I can leave my wife for anything or your dream. But me and my
Hapo sasa. Naam, barabara kabisa. Mmependeza sana. Aya. Niliwaambia hawakuelewa, niliwaambia wawili wanapendana hawezi kuachana. Samiri hajai mlilia mwanamke kwa internet isipokuwa Gilo. Amuelewi. Aya. Karibu sana.
Fikiria ni uongo. Eh?
Samiri, umedeti wanawake wengi lakini hujawahi toa machozi kwa internet. Ni huyu alikutoa machozi, huyu mrembo huyu hapa.
Never. She's my ride and die. You use till death do us apart. Mimi sijaivaa kitu kwa mkono yangu hivi kama si pete. Mpaka ilivunjika ingine tena nikareplace immediately na kuanga na mbili kwa nyumba just in case.
Walai.
Just in case hii ikivunjika ama wachai wakivunja hii na niko na ingine ready kuweka kwa sababu every second without. Ndio hiyo mtoto wetu tulimtoa kwa kulinda
Wazizi.
Oh, na hapa yani na hapa wamefanana kweli kweli.
kwa sasa acha
Yani hapa ni copyright.
Wacha achiende maisha. Hakuna, wacha mtoto asumbuke, eh? Na tuko tunaweza msaidia, wacha akae na anti yake kidogo, atashughulikia anti yake.
Hiyo ni poa.
Acha kaa hapo akingojea ende shule mwezi wa 7. Mwezi wa 7. Mnaenda shule mwezi wa 7 mwanangu?
Nimesikia mwezi wa 9 Septemba.
Oh, super kaka 3 months.
Sasa na wadaku
Nimesikia BK yani
eti ngoja niulize, na wale watu ambao walikuwa wanasema umeachana kuingilia ndoa yako itakuwaje sasa?
Haipo kwao kwa sababu wao wanatakia mambo watu wengine mambo mabaya. Wanataka tu waone watu wakiachana wakisijui nini. Samiri ni mbaya, we told you, you cry sijui kuliko nani sijui nani. Na hata hao wenye niliacha niko sure wakipewa chance warudiane na mimi wangekuwa wamerudiana mbio sana. Hey, me I'm the best husband of the year, man. I know how to take care of a woman. Bibi wangu venye anadekeshwa hivi atoke kwangu aende kwa nani? Ai, mapenzi tunayajua bana. Najua hii experience yenye nimedate hao wanawake wote unafikiria sina ujuzi wa mapenzi. Sasa nikuje sasa kuachana sasa wakati nimefunga ndoa. Mbona sijaifunga ndoa na hao wote wenye nimedate nikakuja kufunga ndoa na huyu? Alafu sasa eti tukuje kukosana.
My question, hata hivyo hata mimi nilikuwa najiuliza mbona hujawahi funga ndoa na wanawake wote ulifunga na huyu?
niliwaambia.
Na nimezeeka sasa hivi, nimeanza kuzeeka ndio naanza kuachana na watu sasa hivi nafaa kutulia. Nishafanya umalaya nimemaliza. Sasa ni kutulia. Niko na mtoto mrembo kama huyo, nimwachie nani? Niende kutafuta nani tena? Ama nirudi kwa nani? Eh?
Sina Gilo naye,
Na naendelea kuzeeka. Eh?
Na Bostani aliwaambia.
si Gilo naye niliwaambia watu hawezi kuachana wanielewi.
Uliwaambia hawakusikia.
Yes, inaanzia wapi sasa? Tuanze kuachana, tunaachana hii penye
Na ile siku unajua ile siku uliamua kuingia chini ya maji pale ukaamua kumtext haribu, haribu mambo.
Ile zipo hata nilimtext nilimwambia akuje, lakini akakaa na yeye akacheza kama yeye.
Akacheza kama nikagundua hiyo game nikasema hapa mi naona mbali, naona hapa kuna kitu hakiko sawa hapa. Gilo naye sitaki mambo ya Samiri, naenda Tanzania nikasema Gilo hapa.
Lakini the truth is good. Lakini ukweli ni huu.
Niliambiwa sina kwetu.
Eh?
Sahi
Watu walikuwa wamefurahia. Enda kwenu.
kitu yenye iko ni hii, kitu yenye iko hii ni ipo scan.
Nilikuwa
Eh?
My baby analia, analia every second. She's very emotional right now. Leo kwanza amelia hapo. Analianga for nothing. So hiyo siku alikuwa na mashida zake na ilijua tu atalia. So anything kidogo ingemfanya alie. So amelia, watu wamemhurumia, ajui she's pregnant, she's emotional, she can cry for anything. Kwanza akifikirianga huyo sister yake anasikianga alia hadi atoe nguo. So ukiona analia, wao wameanza michango already. Mbio mbio wameanza kuchanga sijui oh, ai.
So ni mimba, ni mimba inampelekesha watu hawaelewi.
Wewe umefikiria kidogo tu inamsumbua kitu kidogo hivi tu, kitu kidogo tu hivi analia tu. Hata Hata yani kama leo alikuwa na deal na mafundi hapa. Mafundi wamekaa kwa nyumba for long, anasema hataki kuona watu, anaanza kulia. So lazima unampembeleza. Huyu anapembelezwa. Kwanza she's a last born. Unajua ni last born. Wow. Bado akikuja kwetu ni last born. Eh? Alafu yeye unajua maisha yake hii aku enjoy ile utoto imtoke vizuri. Sasa bado sasa hivi sasa ndiye ako na freedom. Sasa hivi sasa ndiye ako mtoto, ndiye anadekezwa, ako na watu wenye wanampenda, my brothers wanampenda, mamangu wanampenda kukufa. So sasa hivi sasa wanajua ako na freedom. Ndio unaona wakiendanga huko humo amepanda juu ya mapela, mara ako wapi, mara anafanya nini, kwa sababu sasa hivi ndiye anadekezwa. Sasa hivi zile vitu zenye angefanya kwa sababu she had to grow up quick. Now she gets to do them. So sasa yeye analia, anadekezwa, mara amefanya nini, mara nini. So sisi tunampembeleza, ni mtoto wetu, so tunampenda hivyo.
Wow.
So sisi tunampenda hivyo. So we don't get so right now like, ndio me you can never see me churching. Hata ni akifanya makosa I just namrekebisha tu, namwambia hapa baby umekosea. You need to do this and this. But I let her be because she's still young and she needs to enjoy her life. Anaweza amuka tu
Niliwaambia watu wanapendana na kuachana haiwezekani, hamnielewi. Guys, hawa wawili kuachana ni ngumu sana. Mna mambo mengi hii TikTok ya kufuatilia, lakini hii ndoa kufuatilia itatumiza meno. Na Gilo, na hii pesa uliochanga juzi na jana, hebu tugawane sasa.
Kujia 5000. Babe, nimpe 5000.
Namba ndo hii hapa. Namba ndo hii hapa.
Ilikuwa pesa ngapi by the way?
Namba ndo hii hapa. Nitapea watu wangu chakula, nitapa watu wangu ugali.
Ilikuwa pesa ngapi babe?
Ni pesa nyingi.
Ilikuwa 10,000.
Hebu hii hapa namba.
Mtumie 5 alafu ingine hiyo 5 yenye nabaki kesho tuchangie Pastor Dennis kwa mali safi.
011. Sawa.
Mtumie 5 tutapea watu wake.
Hapo sasa. Niambie nikutajie namba.
Ingine tutapea.
Ndio hii hapa.
Ya Kenya.
Ya Kenya. Niko nayo mkononi hapa.
Uposkane ni raia, ni kipenzi cha dunia mzima. Ako na namba za Jerusalem.
Nitapia watu wangu Kesho kutwa nitapia watu wangu chakula hapa. So nina contribute ni 011.
Kesho kutwa ni Monday.
Kidogo.
Nitakuja nikuongezee basi hiyo Monday.
Bas, makofi kwako.
0 1.
Okay, umeandika ni 0112345 096. Italeta jina Janet Rotichi.
01 12 34 91.
Inaenda jina gani majirani?
Janet Rotichi, Roch.
Janet.
Rotichi.
Nimekataa.
We, Janet Rotich.
Andika vizuri ni 011 2 3 4 5 0 96.
Aki na aki sijaivisha hii nayo.
011.
Si ni
Hata kutuma pesa.
Simu inakataa kutuma pesa. Kutumia ni kutumia.
Zero. Oh no.
Nani anatumia pesa?
Acha nitumie tu M-Pesa yenyewe.
Nitumie nimtumie.
Kuna watu 20 bob amenitumia hapa.
011
2 3 4 5. Kama uko shule ni namba nyepesi sana.
2 3 4 5. 3 4 5 096.
Yes. 096. Yeah.
0 1.
1 2 3 4 5. Inapita hapo wanaandika.
Yaani iko 1 2 3 4 5. Wacha nikusomee babe. 011. Umeandika hiyo 011 2 3 4 5 096.
Kupigia vitu zake hapa.
Uniambie kama nafaa kurudia tena.
Janet.
Rotichi.
Janet Rotich.
Imefika.
Imefika guys.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.